Sasa leo nirejee pale pale, na kama kuna mazungumzo ya kuzungumzwa hasa zama hizi, basi zungumzia kijicho na hasad. Tokea zamani zilikuwepo zama tukufu za mitume, lakini naona zama hizi zimezidi. Zama hizi watu wengi wamepigika, lakini chanzo ni hasad. Kuna watu wana nuru, kuna watu wana kheri, kuna watu wana njia za mafanikio, alwasail, nyenzo za mtu kutoboa ni kitu hapo, lakini wanashindwa kutoboa kwa sababu ya aini na hasad. Kuna baadhi ya watu wana ilmu, elimu walizokuwa nazo elimu za dini, lakini huonekana kama si lolote si chochote, maskini imewasibu wao aini na hasad. Lakini kuna watu wana elimu za kiudaktari, wamespecialize katika mambo ya upasuaji, wengine madaktari wa watoto, wengine madaktari wa amradh batniya, maradhi ya kina mama, maradhi ya matumbo, lakini wengine ni madaktari wa macho na kila aina ya maradhi, na wakipeleka CV zao huku na huku hazikubaliwi, sababu kubwa al-ain wal hasad. Kwa hiyo kuna watu wamerudi kimaisha sababu ya kijicho na hasad. Ama hasadi leo imetutafuna kwa kiasi kikubwa. Hasadi imetafuna baadhi ya masahaba na wakapata miumbo, minhum ahlaktuhumul amradh. Kuna baadhi ya sahaba wamepatwa na maradhi ya saktatu dimaghia, ya kupooza kiharusi, sababu ya jicho, na jicho lilomtizama si jicho la mtu mbaya, la sahaba mwenziwe, na akapatwa na maradhi. Kwa hiyo usione kwamba we ni shekhe, we ni mufti, huwezekani na vijicho sahaba. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimsifu Nabii Allahi Yaqub, ladhu ilmin bima allamnahu walakinna akthara nnas la ya'lamun. Ana elimu baba huyu, lakini watu hawamjui kwamba huyu ni msomi. Elimu kubwa ya sifa zake, anajua kuji na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Sa'id al-Khudri anasema alikuwa mtume kana, hii ni marfu'un yurfau ila rasulillah. Hadithi marfuu ni katika hadithi sahihi mno. Anasema alikuwa mtume sallama yata'awadh min a'yunil ins, min a'yunil jinni wal ins. Hapo kale kabla ya kushuka muawidhatan, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, alikuwa mtume wake Allah jalla jalal akijikinga Mtume Muhammad. Huyu ninayemzungumza ni ashrafi khalqillahi ala al-akhlaqi wal akhlaq, sio kama mimi na wewe yule shekhe kitunguu shehe parachichi, ni mtume wa Allah huyu, imamu rusul. Alikuwa akijikinga na vijicho vya majini na vijicho vya watu. Ina maana hata yeye alichelea kwenda na maji. Kana yata'awadh, alikuwa akijikinga kwa sababu anasema al-ainu haqqun, kijicho ni kweli. Na kama kungekuwa kuna kitu kinaweza kikatangulia kudra ya Mungu khasatan, shekhe, jicho. Yani jicho lina nguvu kuliko jini. Hata uchawi haujashabihishwa kwamba unaweza ukashindana na kudra ya Mungu, lakini jicho hatari sana. Sasa leo nitataja mambo sita na nitataja mambo sita, 12 mambo yanayosababishwa na mtu hasad. Kuna hasad na kijicho. Binadamu ana vitu hivi viwili. Wanawachuoni wasema kibarul ulama, al-ain wal hasad. Ukisema aini na hasadi, hivi ni vitu viwili mutafarriqani, mutabayinani, mushtarikani. Ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi Kijicho kinaua na hasadi inaua. Mtu akikuangalia amekuona umependeza, umenenepa, ile kukutizama hajasema kitu, hapo hapo ukadondoka, ukafeli, ukaharibikiwa, ukaumwa. Huyu ametoa sumu katika kijicho ikakupata. Hii inaitwa aini. Lakini akisema kwa mdomo, bwana umependeza, umenenepa, baada ya kusema hivyo ukaharibikiwa, hii ni hasadi. Kwa hiyo kwenye ncha ya ulimi kuna sumu mbaya, na mtu anaweza sasa akakuhusudu kwa kukukusudia kabisa, nimemkusudia, au kwa kutokukusudia. Lakini pia anaweza akakuhusudu kwa kujua au kwa kutokujua. Kwa hiyo si neno, hata mama mzazi anaweza akakupiga kijicho cha sawasawa na ukaharibikiwa. Mke anaweza akamhusudu mume. Hii ndio hatari. Kuna mtu ameumbwa tabia yake ni kuathiriwa na macho, akiona tu na jicho lazima afeli. Na kuna baadhi ya watu wao wamekuwa wao ndo wanawaathiri wenzi wao. Kwa hiyo wote wanatakiwa tiba. Yule mtu ambaye akitizamwa na macho huugua, huumia, atibiwe, akingwe. Na yule mtu ambaye anawadhuru wenziwe pia naye afanyiwe tiba vile vile, asidhuru watu. Na wewe ambaye hukupatwa na macho, lazima uchukue tahadhari mapema. Ukiona mwenzio ananyolewa, wewe tia maji mapema kabisa. Sasa nielezee vitu ambavyo vinaleta aini. Leo sifafanui sana, isipokuwa haya mambo ya aini si mambo ya khurafati, hayakuzushwa tu, ni mambo yamethubuti sana. Kifupi, kitu cha mwanzo kabisa ambacho kinaleta hasad, jambo la kwanza, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, uqtulul wazagh, muweni mjusi kafiri, msimwache ndani ya majumba, kwa sababu yeye mjusi hasadi zake ndo alokuwa akipuliza ule moto Nabii Allah Ibrahim wakati anachotwa, wakati anachomwa. Mjusi kafiri alipuliza moto ule. Angalia alivyokuwa na hasad, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia Mtume wakati amejificha pale Ghari Thaur, ndo alikuwa akiashiria ulimi kwamba wamo humo ndani mjusi kafiri, na inazunguka zunguka kwa majumba yetu. Mijusi kafiri haifai. Kwanza ana sumu mpaka ile rangi yake mara nyingine unakuta ana sumu kali kuliko ya nyoka mjusi kafiri. Katika wanyama watano wanaofaa kuuliwa, kunguru, nyoka, al-akraba, nge, walwazagh, mjusi kafiri ukimua unapata thawabu. Na ukimwacha ndani ya nyumba wewe una hatari ya kufa, kwa sababu mjusi kafiri akija kulamba ule mswaki, wewe ukiweka dawa unakufa ukipigia. Mkipika vyakula hivi vya wengi vya harusi, akidondokea mle ndio unasikia watu harusini wamekula vyakula wote wameumwa matumbo wamekufa. Mjusi kafiri kadondokea ndani. Chukua dawa ya kupuliza au ya unga, usimruhusu mdudu kama wewe kukaa ndani ya nyumba. Sisi tunakaa nao tunaona wazuri. Sasa mjusi kafiri akitizama hizo taataa zako siku mbili tatu zinaungua. Usishangae nyumba nzima ikaungua. Alafu yeye anasema si maskini mambo yangu hayaendi. Yataendaje ndani una mjusi kafiri humu? Ya reti ungemsikiza Mtume wewe, ungesafishika na hasadi. Yeye mwenyewe kasema, ufikiri Mtume yeye muonevu, ajua athari zake. Mjusi kafiri. Mjusi kafiri. Jambo la pili, jitahidi sana kuchukua tahadhari ya pili. Nuksi ya mipango ni kuitaja. Msiwe na sumaa, msiwe na sifa. Tunajisifu mwingi kupitiliza. Hapo ndo zinapoanza hasadi hapo. Ukipata kazi nzuri ficha. Leo unauza kitu fulani ficha. Yote Mtume kasema hayo. Tengenezeni mambo yenu, akasema bil kitmani, bei ya taadia hiyo, kwa kuyaficha. Kwa sababu kila neema inakuwa mahsudu, lazima itiliwe husda. Ukipata uchumba, Mtume asema ficha. Jamani, inatangazwa ndoa, sio uchumba. Wiki iliyopita nilizungumza hapa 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 ndani ya nyumba yangu, maanake niko na vijana naandamana nao. Mmoja uchumba wake umehubiriwa, kwani alioa? Si mpaka aoe.
Alokuambia uchumba unatajwa nani? Yale macho tu, bibie kwa hiyo anaolewa, fulani ndo anaoa, bwana mchumba mwenyewe yukoje? Kuishilia mbali. Watu wangapi mimi nimeshuhudia wachumba zangu, nimesherehekea harusi zao, ilikuwa nioe. Kwa sababu huna siri wewe. Mtume anasema tengenezeni mambo yenu, tena akatumia lugha istainu, jipeni msaada wenyewe kutengeneza mambo yenu kwa kuyaficha. Sisi hatuna siri. Unajenga kijumba chako chanika huko, basi utaposti kwenye mitandao watu waone, ili iweje sasa? Pana kuna watu wana mambo mengi tu, lakini kimya kimya tu. Kinunua gari mtaani watu basi ndo watupumui kona hiyo, fulani hajaniona, siku mbili tatu chali na gari lako. Si unaona hata watu wakija kwa sheria ya mirathi, watu wakija kushuhudia majirani mirathi, unaambia angalau wale mashuhuda umpe hata mmoja ile bakora ya mzee wako, shika mzee. Sasa hao wana haki gani ya mirathi? Hawana haki yoyote isipokuwa kuzima yale macho yao isionekane, da, huyu ndo kapewa fleti ya 5 Kariakoo, jumba lote lile atachukua kodi. Siku mbili tatu mtu anaporomoka na jumba lake. Sasa angalau mzee, shika hii bakora, mzee alikuwa anaipenda hii shilingi 70,000 hii, angalau akiondoka na fly kuzimazima yale macho. Jicho ni hatari, hasadi ni hatari. Sisemi kwamba watu sasa neema zao zisihadithiwe, lakini isiwe sifa. Kuihadithia neema kwanza unakujua, fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kuihadithia neema unakujua. Atahaddathu neema shukra, kuihadithia ni kushukuru. Unaihadithiaje? Ni mfano kama mimi hapa nimwambie mtu shekhe, alhamdulillah, mashallah, unaona ninavyoishi hapa, ili bwana, hili ni la kwangu hili, lakini nilikotoka Mungu alonifanyia mpaka hapa, wallahi Allah yupo. Nimefanya dua hii, nimefanya hivi, Mungu kaleta, Allah kaleta, basi. Hapo Allah anapenda kuona mtu kuonesha athari ya neema, kavaa nguo nzuri ukapendeza, lakini hiyo nguo yenyewe nzuri hasa iwe mpya, mapema uikinge na hadath na hasad. Lazima usome dua ya kuvaa nguo mpya. Yaani usiposoma dua ya kuvaa nguo mpya, hicho kilemba chako japokuwa ni cha dini, unakung'utwa jicho la maana. Uone utakavyofulia. Utavaa mpaka magunia na matambara, ungai tena we. Ana mchezo nini? Kwa hiyo hadhari ya mwanzo, muwe mjusi. Hadhari ya pili, mambo yako yatengeneze kwa silence. Usiwe mshamba na rembukeni kila kitu dunia nzima. Macho ni mabaya sana. Ndugu zangu, mimi nasema kuna baadhi ya watu wallahi anajiuliza, mbona mimi sitoki? Kwa nini? Kwani ufikiri Mwenyezi Mungu katuumbia maisha haya magumu namna hii? Allah ndo akasema wala tahinu wala tahzan antumul a'launa, msio wanyonge Waislamu wala msihuzunike, mpo juu, tuko juu. Kila siku wewe unaishi na madeni tu, lakini mwalimu mzuri, ni dereva mzuri, ni fundi mzuri, ushajikunguta kwa sababu mambo hata hayajafunguka vizuri. Naitwa kazini, yani nitaenda kupewa kazi sasa hivi. Upewi hiyo kazi, upewi hiyo kazi. Watu kun rajulan musamia, bwana vipi mambo? Ah, ndo humu she. Ah bwana nasikia wewe una wapi she, watu kama sisi bwana. Hamna bwana, wanyonge. Kumbe mtu ndo anatengeneza mambo yake. Kuficha kheri zetu. Sio mke wako huyu, sio ndio ushamuoa basi. Kuna bwana mmoja na simtaji, basi alimkataza mke wake kuvaa nikabu. Unavaa nikabu ya nini? Pita mtaani, watu wataonaje nimepata chombo kutoka Pemba? Pita nyumba fulani, mpaka mimi aliniletea kunilingishia mkewe. Walidumu. Fanya mchezo ni. Watu wamependa kama ulivyopenda wewe. Mara ya mwisho mke wake kaambia, una nini? Nilikuomba ruhusa, nilienda sehemu fulani. Ambia, ulienda wapi? Tulikaa. Wapi ulienda? Nilienda sehemu tukajificha kichochoroni na mpenzi wangu wa zamani, tulipofika tukakumbatiana, tukalia, tukakulaani, mbaya wewe umevunja mahusiano yetu, umekuja kunioa, sikupendi hivyo. Ah! Nikamwambia hiyo hasadi hiyo ndugu yangu. Hasadi. Hasadi mbaya. Ficha neema. Jambo la tatu, Kikiingia kiza, jikinge mapema na dua za hasad. Wa min sharri ghasiqin idha waqaba. Kitu cha tatu, akija mgeni nyumbani kwako, akija mgeni nyumbani kwako, hapa nitakuelewesha kama ni hasidi aondoke na husda zake. Pia watu wakiingia katika majumba ndo huacha vijicho. Leo nitakuelezea baadhi ya njia ambazo ukizipata utanusurika ndugu yangu na hasadi. Wiki ya jana nilitoa mawaidha moja, nikasema, nikatoa kisa cha mtu ambaye bodaboda alimpa lifti, akadai nakupa tu lifti, kisha akaambia nipe 5,000, akaambia mi sina, lazima unipe hela yangu. Wewe si umeniambia lifti? Ambia watu ambao hawataki kulipa pesa, mi huwa nakuja kuwaingilia usiku kimazangara. Kwa hiyo wewe usiku utakuwa mke wangu. Na kweli akawa anamjia usiku kumfanyia uchafu ule. Alhamdulillah, miongoni mwa kaseti zetu hizi zilimsaidia kutokuingiliwa, lakini vitisho. Kwa hiyo haya mambo ya sihiri yapo. Sasa leo kuna ushuhuda mwingine nitauelezea, na leo ndo umenisababisha leo kuja mimi kuielezea tiba ya hasadi kwa mara nyingine tena. Kwanza nasikitika sana. Kwanza nasikitika sana kwa sababu ya mtu kupotea sababu ya hasadi. Alikuja hapa kijana mmoja safi kabisa wa kigeni wa Kiarabu. Kijana huyu ghafla tu akawa anaumwa sana, anaumwa kweli kweli. Nisikilize kwa makini, anaumwa kweli kweli. Huyu kijana akapimwa vipimo vyote hospitalini. Alipopimwa vipimo vyote hospitalini hakuonekana maradhi. Na kipimo chetu cha mwanzo, mtu ambaye anaumwa alafu maradhi yasionekane hospital, huyu moja kwa moja ana dalili za mashetani. Lakini kuja katika vituo vyetu hivi kumtizama mashetani hana, na kasomewa sana, kasomewa sana. Mimi kwa sababu mpaka hivi sasa nina miaka kama 30 ndani ya shughuli hizi za kimatibabu hizi, basi kama miaka 20 na kitu, sorry. Basi kupitia jambo hili nikatambua huyu ana hasadi tu, hana maradhi mengine, kwa sababu alishakuja mtu nyumbani kwangu akiwa anaumwa, dada mmoja wa Kiarabu. Dada huyu nilimtibia mashetani akamuondoka, baadaye akaumwa sana ghafla, akapelekwa hospitalini. Alipokuja kwangu mimi, kabla ya kukusomea bwana, huwa mimi nakufanyia vipimo vya sharia. Mimi nikikutizama usoni najua wewe una hasadi, kukutizama tu, au una aini na iwe ya ibilisi au ya binadamu najua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hivyo. Alisema fulani afanyiwe tiba ya kijicho na hasadi, ametizamwa vibaya na jini. Mtume alikuwa akisema hivyo, kwa sababu hasadi ilivyo haimuathiri anayeathiri. Hata wewe mwenyewe kama unayo hasadi, hata wewe mwenyewe unaweza ukajiathiri mwenyewe, japo ukajitizama kwenye kioo tu, ule uzuri wako pale pale ukajigonga aini. Unaweza ukanunua redio yako nzuri, ukiishangaa kwa sababu una macho, ikaungua ile redio. Ndo watu wengi anapanga biashara zake, kapata mlango mzuri, mapazia, dawa, nguo anauza, lakini ana macho mabaya, mwenye anaua biashara yake, hauzi shekhe. Kwa hiyo nikisema hili jambo hili limekalia pabaya, kwa sababu mi nasema afadhali majini, si unaumwa tu, lakini riziki isikatike, kwa sababu hasadi, yani ukisikia kijicho na hasadi, we elewa moja ya mambo matatu lazima ukung'utwe nalo, na sana sana inaweza ikakukunguta katika mambo yote. Hasadi na kijicho, jambo la mwanzo inapokimbilia kwa kasi, inakimbilia katika nyoyo. Yani ukipigwa na jicho, mtihani wa mwanzo unaanza kuchukiwa. Yani ukiona wewe saa nyingine unamsalimia mtu kabisa, sheikh salamu alaikum, hakuitikii. Habibi sawa, wa alaikum salam shekhe. Yani unajiuliza kwani nimemkosea? Upendwi.
Hata msikitini watu wanapangiwa, wewe utaongea baya na wewe utatoa hutuba. Nyote ni msikitini pale, au nyote ni maimamu watatu, lakini wewe uwekewi hata kuswalisha. Hao wanasahau vipi? Hutuba shekhe utasoma wiki ijayo, wiki ijayo, mwache tumpe huyu. Wanadharau elimu yangu, upewi. Hapo hasadi ndio inapoanzia. Tena sasa unajua hii hasadi ipo kwa mbaya mpaka inawaliza watu. Mtu anachukiwa, hachukii na watu wa nje, wallahi mpaka watu wa ndani, baya zaidi mpaka mama mzazi. Wako watu, mamangu mimi anipendi kabisa, ananichukia. Sasa mzazi wako hakupendi, una kheri gani? Usimlaumu mzazi wako, wewe ndio ukakuzaa, ila wewe una majanga yako ya hasadi. Na wanachuoni wanasema wewe ukiwa una ile hasadi ya nyoyo, uweze ukapita pahala nyoka akakuacha hata siku moja, ataacha watu wote, atakugonga wewe. Alama ya kujua kwamba mimi nina hasadi imechafuka katika nyoyo, arwahil ibad. Wewe pita tu sehemu mbwa, unaambiwa mbwa hawana neno, ukisikia wanakubwekea tu wow, wow, ujue mimi tena utafokewa wewe, umewachokoza mbwa wewe, hawa hawana tatizo, mbwa wenu wakorofi ataka kuniuma, wewe ndo mkorofi wewe, utokea lini hao? Jamani, hata mbwa hawakukubali. Kuku yule mwenye vifaranga ukipita wewe lazima akudondoe. Mihasadi uliokuwa nayo, sijui ni mahasadi wa jini au la mijusi, maskini sijui umeiokota wapi. Ndo unakuta umemuoa mke unampa kila kitu lakini hakupendi. Yaani mke wako watu wake wabaya ni wewe. Ukiondoka kazini amani, ukirudi tu Mwenyezi Mungu, nikimuona mume wangu nasikia tafarani, yani simpendi mpendi, na anakudhalilisha. Wewe unabakia na mawazo nyumbani hapakaliki, ofisini sasa huyo bosi mnyonge wake ndo wewe. Wewe jamaa, bosi sio bosi, sio bosi. Yani kosa lile akilifanya mwingine si kosa, ukifanya wewe uingie kwa daladala, wewe ndo mnyonge wa konda. Wewe ndo mnyonge wa konda. Yani umelipia siti, umekaa kwenye siti, yani ndo kaanza kuingia mtu mzima, hawajaona watu wote, wewe una adabu, muoni mtu mzima hapo, alimradi tu jamani, shuka basi. Basi unakuta daladala nzima kodi lako, basi unasema wewe tu ndo anayejua kama unaasa, we nyamaza tu, we nyamaza tu. Basi mtu atasema mpaka ashuke, unasemwa wewe. Kuna baadhi ya watu wanaamua kujimaliza kwamba sio ni kheri. Isipoingia katika nyoyo inaingia katika uchumi, na hapo ndo pabaya zaidi. Unajua ikiingia kwenye uchumi, cha kwanza inaanza kumfukuza yule malaika wako wa asili, yule karina wako anaitwa malaika tu asilia. Huyu sasa au mdada ninayesema mpaka leo bado yuko ndani ya hii nyumba yangu ninavyosema hivi sasa, mpaka sasa, na sihitaji nchi aliyoitoka na mstiri. Hapa ofisini kwangu kuna utaratibu. Kwanza mtu akiwa mahututi hapandishwi hapa, ingizwi, anakwenda hospitalini. Alikuja binti hapa, huyu binti aliletwa na walimu wa shule ya msingi, kazimia huyu binti saati masaa mengi, akazuiliwa kwamba nyie hamruhusiwi kuingia hapa, sije mkatuletea maiti kwanza mpaka shekhe akague. Nimekuja kumtizama nikasema haya mambo yetu, pitisheni, huyu anaenda kuamka. Nikampaka ile mafuta yangu makali, akaamka majini tu, mpaka sasa hivi mpya, binti mdogo na maskini ni yatima. Hiyo si kesi. Sasa na huyu nikaambiwa shekhe, kaja mtu hali yake tabani, wa leo wa kesho. Mimi nikashuka, wallahi leo na aljuma kuja kumti. Kwanza sikushuka, kabla sikushuka nashuka naona hewa, yuko wapi? Kapandishwa juu. Nikawa mkali, nikasema nimekuonyeni kwanza, mtu akiwa taabani mpaka nimwangalie. Kwa nini mtu anaumwa taabani mmempitisha? Kwa nini mtu yuko hali mbaya hii? Maanake unajua watu wakichanganikiwa ndo hewala hewala, washatolewa hospitalini huko. Wameeleza sawa, twende kwa Sheikh Uthman. Siku moja nililetewa maiti hapa, mtu kisha kufa huko maskini kaletwa, Sheikh uko wapi? Njoo. Nikamwambia vipi ndugu yetu huyu? Nikamwambia huyu mbona wajuzi huyu, sijui amekufa tokea lini. Nikamwambia inna lillahi, mkazike mtu kisha kufa huyu. Ni watu wakitapatapa, haya maradhi yapo, watu wanapata shida, watu wanapata shida sana na hizi hali hizi, na wanasikitisha sana.
Sio kila anayokota makopo ni chizi, ni chizi. Wengine sababu ni hizi. Yalowafika ndo wanajua. Wenyewe wana lugha yao wanasema chizi anachekesha akiwa si wako. Awe ni mjomba wako, awe ni mkeo, ni mwanao, akili itakukaa sawa. Hasadi zinawafyatua wasomi. Lakini watu hawajui. Watu hawajui. Kulikuwa kuna kiongozi mkubwa wa serikali, simtaji. Na sasa hivi kashanifanya mimi rafiki yake. Alhamdulillah, anakwenda nje wapi? Anatema Kiingereza hatari, utafikiri kazaliwa Uingereza. Yaani yeye ndo anapelekwa akahutubie, akisimama anatetemeka kigugumizi, hata ile what is this hajui. Kaambia cheo ulichokipata na umri wako hauruhusu. Hasadi. Tena sijahamia hapa Kiwalani. Wallahi nilimtoa ile hasadi alichonipa, najua kama hongera yake. Mungu ambariki sana. Muumini wa msikiti wa Takwa hapo kwa Shehe Wakati. Na nikisema hivi akiona hii atapenda sana. Tena akiona hii maneno ataniongezea vocha. Ani sahau. Kuna watu wanajua kushukuru. Sijui ni Ustadhi Raufu. Kama si Ustadhi Raufu yule pale ndo nilimhadisia kadhia ya huyo mama, ndo nahitaji hapa. Nilimhadisia shekhe jana. Ni Ustadhi Raufu huyu. Ninapiga story na watu wengi sana. Nilimhadisia kadhia ya mama huyu. Nilimhadisia kadhia ya mama huyu. Leo hapa kupitia haya haya mambo ya hasadi, hata akika ile tunaita hakika ni sehemu kubwa sana ya kumkinga mtoto na hasadi. Na mimi nasema kama wazazi wako hawajakufanyia hasadi, jifanyie mwenyewe, hata ushakuwa mbabu. Masahaba walijifanyia. Sasa hapa leo kama hawajakufanyia hakika, umeelewa sawa? Kama hawajakufanyia hakika, hata hapa leo hapa ni kawaida yetu kuchinja kondoo wawili, lakini leo tumechinja mbuzi wawili. Msishangae sana, maanake itakuwa mifupa mirefu mirefu. Mbuzi wa leo sio hela ya Sheikh Othman ya mfukoni. Leo mbuzi wa leo ni hakika, ni hakika. Kwa hiyo haijavunjwa vunjwa ile mifupa tena, itawekwa na asali kidogo iliwe na kitu kitamu. Kuna dua inaitwa tafauli, dua ya kimatendo. Kuvunja vunja ile mifupa si bidaa zenyewe, ina maana mara nyingine watu hupata ajali, basi kuto kuivunja ina maana huyu maishani asipate ajali. Wallahi tumetoka Tanga na gari yetu Alphard mpya ina mwaka mmoja, shekhe, imepata ajali. Tumetoka kwa shughuli ya Sheikh Rauf, watu wote wametoka salama, mmoja tu hajawahi kufanyiwa hakika na wazazi wake, kavunjika mguu. Una mchezo nini wewe na hakika? Sijui mnanielewa. Leteni hizo hela za mbuzi, sio mnachoa macho tu hapa. Hapa tunachinja hakika hapa. Saina Yusuf kafanyiwa mbuzi 100 hakika yake. Wewe si baili baili tu. Lakini huliwa na kitu kitamu kama asali. Anasema saadatu fi dunya mashubatan bin naqisati. Furaha imechanganya na mapungufu mengi katika maisha, basi pia asipitie ugumu wa maisha. Mimi mwenyewe sina uhakika nilifanyiwa hakika mlango, nilirudia. Na hii hakika hii ni sehemu ya kumkinga mtoto na hasada. Vitoto vinaumwa ovyo ovyo, mapema achinjiwe mbuzi wake siku ya 7, apewe jina, ile nywele yake ile ndio inaitwa hakika, ile itolewe sadaka. Huyu mtoto atakuwa salama, na ukiwa hujamfanyia mtoto wako atakudai kiama. Watoto wanakuwa watoto wengi bwana. Mimi nimeenda Mombasa, niulize mimi kuhusu Mombasa. Mombasa sijaenda kutembea, nilienda kidaktari. Yaani katika nchi nilizoenda Mombasa nimevua kofia. Sijai kuona watoto wana mashakili kama nchi ya Mombasa. Nimemwona mtoto kama mnyama anaitwa Maisalana. Huo utahira, huo uchizi, yani maradhi, watoto wadogo vipofu. Ukiuliza historia yake hajazaliwa hivi. Husda zimejaa. Zimejaa kweli kweli, mashaka makubwa. Alafu ukimuuliza mama kashaliwa hakika, bado hatukuwa na hela. Jamani, Hela ya kupeana mimba imepatikana, ya hakika bado. Ni kwamba tunachukulia hizi, lakini Uislamu una wikayati. Fanya hakika Muislamu, hakika muhimu sana. Sasa namaanisha nini kutaja mbuzi wawili hawa? Ina maana leo nimeshindwa nikaona itakuwa fujo. Manake baada ya mbuzi hawa, yule dadangu ninayetaka kumsimulia naye kaongezea sadaka yake kondoo wake wawili wachinjwe. Kwa hiyo baada ya habari hii wanachinjwa hao wengine. Hata mimi mwenyewe ni mtu mchinjaji sana, sichinji watu, wanyama, kwa sababu kuchinja ni jambo la wajibu mabwana. Fasalli lirabbika wanhar, chinja. Yani kuchinja hata usiombe dua, kuna siri kubwa sana. Mtu anayechinja anaziuaua vibaya baya sana hasad. Nikupe kisa cha mama sasa. Mama huyu alivyokuja hapa, wallahi nikaambiwa yuko juu, nikapandisha juu. Ile kupandisha juu kumtizama, nilizidi kung'aka, nikawaambia nyinyi sililetee kesi, mtu akiwa taabani onaneni na mimi. Lakini ndio kishaingia nikasema basi, kwa sababu Sheikh Uthman naye ni mwingi, tiba hii tushafanya siku nyingi, wacha kwanza nimsikilize unaumwa nini. Mama ametembea hospitali zote, haonekani maradhi yoyote yale. Lile likanifidisha na kutumai, nikasema alhamdulillah, huu ni mlango wangu wa majini. Nikasema majini hayo, maana kuna kitu kinatembea kikinibana, sina pumzi, naregea, na akilegea unasema huyo anaondoka. Niape kiapo, wallahi wabillahi watallah. Juzi nimekaa pale alipokaa Ustadh Raufu, nikamsomea yule mama, nikaona akaenda mzima mzima. Ni siri yangu kutizansi, huyu ashakata moto huyu. Baada pale nikamwambia hebu kaa sawa, naona ana kazi. Nasema alhamdulillah, bado anapumua. Yaani nataka unielewe alikuwa taabani kiasi gani. Nikamsomea kwa maelezo yake, nikasema huyu alsa zinamsumbua, afu mwili umekosa nguvu. Alsa pia zinaondosha watu. Nimeshakutana na watu majini wamewazuia hali, akinusa harufu tu anakuwa na mayai na mimba tumboni, vinakuwa vidude vitatu tumboni, ukivigusa unaona mayai ya majini. Nishakutana na watu kama hao. Kwa hiyo hali akinusa wiki nzima anaishi kwa harufu ya chakula. Mwisho wa siku nakuta anakata. Namkumbusha Ustadhi Raufu kama anakumbuka tulivyokuwa Kizara, kuna mama yule ambaye nilikuja nikafanya matibabu, akatembea mpaka kwa mdimu yule, sijui yule kilichomuua alikuwa alifungwa kula, kwa hiyo alsa zimekuwa chronic, utumbo ushajifunga, akapoteza maisha. Anakuja kupona maskini dakika za mwisho. Siku namfanyia visomo, anaanza kutembea mama yule, lakini alikuwa hali hasikii hamu ya chakula. Hilo ndo tatizo. Majini wana tabia hizo, kumuondosha mtu hamu ya chakula. Kuna uchawi leo siutaji, ndo unaosababisha ukifungwa mtu hasikii hamu ya chakula. Na watu wengi wa majini wananielewa sana sekta hii. Na matumbo muda wote yanajaa gesi hivi, yamevimba hivi. Sasa nikaona nimpe dawa ya alsa, maana nayo dawa nzuri sana. Nimpe na dawa za nguvu. Baada ya kumpatia, kesho alipoamka kanipa matumaini ambaye kidogo, lakini bado naona kadhoofika. Sasa zile dawa kwa sababu naziamini sana, nikamwambia naomba ukapime. Ukishaenda kupima hospitalini utaonekana ugonjwa. Maana wananiuliza shekhe anaumwa nini, washapagawa na inaonekana ndugu yake ana wasiwasi. Nikamwambia sio wewe una wasiwasi, mimi nina wasiwasi zaidi. Sasa raha yangu nimuone ameondoka akiwa salama salimini. Akanambia tushapima. Nikamwambia mtu akiwa na hasadi maradhi hayaonekani, ikishaondolewa hasadi yanaonekana maradhi. Akaenda akafanya vipimo. Alipofanya vipimo, kapime UTI, kapime infection, kapime ulcer, kapime sukari. Mimi nikamsisitiza upungufu wa damu, usije ukawa una damu tano wewe unanisumbua hapa. Wamekuja wanyonge, wamekata tamaa, ambia Sheikh, hatuna maradhi hata ya mtoto wa ukucha mzima.
Sasa anaumwa nini? Pale pale na mimi nikasimama nikamwambia hana maradhi ya majini hata. Kwa visomo anavyosomewa na vijana wangu angekuwa shapandisha huyu. Huyu hana majini. Sasa ana kitu gani? Nikamwambia sasa alikuwa na, yani usione kila mkiingia mkitoka, mimi nakusomeni. Ila huyu kesha apona. Huyu kashakuwa mzima. Yani tena hasadi ikiondoshwa mtu anasimama hapa, ndio ilivyo hasadi. Yani kwa mfano umedondoka kiuchumi siku tatu nyingi, yani unanyanyuka utashangaa vitu ulivyopoteza miaka na miaka na miaka, na unaumwa wallahi, unaamka siku hiyo hiyo. Nikasema, nikagundua huyu si ndo kama yule kijana wa Kiarabu maskini aliyopoteza maisha. Nikamwambia mama, Allah kukutoa huko mpaka umepanda ndege mpaka hapa ana makusudio yake. Huyu ndo Uthman Michael kwa uwezo wa Allah. Yaani nyie mna pressure, lakini mimi kwangu ni sahali. Huyu mzima. Twende sasa nitoe zile siri zangu za hasadi. Maana vijana wangu wengi wanajua hasadi mtindo huu. Nikamwambia mimi ninazo hasadi 9. Njia unwaa zile za hasad, anwaa za hasad, ila nakufanyia hizi 3. Nikamuita binti mmoja na muhifadhi jina katika vijana wangu, nikamwambia mfanyie hasadi ile. Si tushafanya kama, rudia tena. Na nyinyi mmekosea. Mimi mtu hata akisomewa mkiona jini haliondoki, maana mimi nishawahi kutangaza bwana, siku 2 hakuna siku 3 majini hapa. Yaani mtu akiwa siku ya 3 nasema nyinyi mshakosea. Na ninawakemea kabisa kwamba hii hasadi hii, na baadhi ya watu wanakuja kunilalamikia, shekhe, nimenawa hasadi, lakini naona sio kama vile ulielekeza YouTube kule. Na mimi nawaambia mgonjwa, ufanyiwe tiba yangu haina kificho, kama vile nilivyoonyesha kwenye mitandao, fanyiwa vile vile. Ukiona kijana kafanya bila uweledi, hautofanikiwa, njoo unaambie. Nikamwambia hapa mmefeli, kaoshe ile hasadi, kafanya hivi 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 hivi. Ndio maana zamani nilikuwa naosha mwenyewe. Namwambia mtu msimamishe mke wako hapa, njoo hapa, haya maradhi. Maana kuna watu fatwa mbele hayajakuta. Nini wewe bwana? Sheikh kamshika mwanamke kichwa. Wewe unasema kamshika. Dokta wa Kikristo anashika kalio anapiga sindano. Wacha mambo yako wewe bwana. Hii kukimbia kimbia ndo maana watu wanadhalilika. Yuko mtu hapa alikuja akalilia. Ukisikia tu alakhi, alakhi, ushawajua alakhi nkina nani? Alikuwa alakhi ruqi. Siku hiyo Mungu akambamiza mtihani. Mke wake akaingiwa na majini. Yeye hajui chochote, alikuwa anapinga hizi ruqya. Sasa mke wake tena ana jini nyoka yule anakatika katika. Basi kaenda kupewa wahuni wamemsomea, wanamkumbatia. Anasema wallahi walipomkumbatia mke wangu walipotoka pale nikamwambia mkaoge janaba, astaghfirullah nyewe, nikamwambia umeyataka. Sisi wenzenu tunasoma ruqya hivi, si ulikuwa ukiona ndio bidaa zenyewe hizi. Watu wanatibika useme, aya kama mimi chanzo cha kuingia kwa tiba nimeingia kwa majanga. Nimeshawahi kusema nisharogwa sana na bado naendelea kurogwa bwana, bado narogwa. Mimi nilipofika Mombasa nilitupiwa jini hivi kidogo liniingie Mombasa. Nyumba nuksi ile sisahau. Siku zote naenda Mwamba, safari hii walitaka kunitingisha. Hawanga waone hivi hivi. Hawanga waone hivi hivi. Hawana maana kweli kweli. Usitingishwe wewe nani? Nabii Musa mwenyewe katingishwa. Mtume mpaka analia mtume kichwa. Na ingekuwa si Allah angeondoka mtume wa Allah. Unajua mimi na mwenzangu pale Sheikh Rauf tusharogwa. Sisi suna za mtume tushazipata, lakini suna mbaya hii. Sio suna nzuri, usiombe, isikie hivi hivi. Yule pale, yule pale simtaji, ananisikia. Umeona wanawake wawili watatu wamemroga, habari hazifanyi kazi. Laana gani? Wachawi wabaya kweli kweli. Tumalize, namaliza. Basi ndugu zangu, mama yule alipooshwa hasadi mara ya kwanza, nikamwambia nenda ukaoshe kwa mara ya pili. Mtindo mwingine. Alipoenda kuoshwa kwa mara ya pili, nikamwambia kafanye mara ya tatu. Baada ya kufanya mara ya tatu, yule mama vipi? Nikamwambia usiingie kwa kisomo, njoo. Nikamsomea dua za hasadi ambazo Mtume swalla sallama aliwasomea Hasan na Husaini na Muhassinun au na Muhsinun, ambao maana yao ni Shabar wa Shubair wa Mushabbir, wajukuu zake. Zile dua za hasadi wallahi sikuongeza. Baada ya pale nikamwambia natamani kuone kesho utakavyoamka. Kila siku hapa hapandi.
Yule binti alomwosha hasadi, ashe wewe nini, sema kuna tatizo. Yule dada jana kaja, nikamwambia vipi? Ah, anacheka kapona, wallahi wabillahi, mzima. Tena natamani hata apite hapa sasa hivi kidogo tu, mwambie toa ushuhuda watu wengine wapone bwana. Kapona shekhe, haijahitaji dawa, kapona mzima mzima. Ndo akanichokoza, shekhe, hatuwezi kufanya sadaka hata kichinjo. Nikamwambia naam, hapa ndo kwenyewe, hapa pachinjwa sana hapa, lazima uchinje umshukuru Mungu, unarudi kwenu una afya. Na katika taalimu zangu nilizokuwa nikimpa akasema, mimi nimehusudiwa na mijusi, mimi nimehusudiwa na mijusi, nikienda chooni na uona mjusi, nikisafiri nikiingia kwa hoteli na uona ule mjusi. Kuna watu wanasindikizwa na mjusi, kila atakapoenda lazima akutane nao. Nilitaka nikuambie kitu kimoja kuhusu hasadi, lakini nitakuchanganya na kiweka akiba. Fuatilia kipindi kijacho, nitakuonesha hasadi. Hasadi njia ya mwanzo wa kuitoa, yale maji niliyoelekeza kipindi cha nyuma, peruzi, andika tu tiba ya hasadi, nimeonyesha kwa vitendo. Sehemu ya pili, akija mtu hasidi nyumbani kwako au mtu ambaye amekusemea maneno yakaharibika, lakini yule mtu maskini ya Mungu, basi we mwenyewe huwezi, manake mtu akikuangalia au akisema jambo ukaharibikiwa, kakusifu tu ukaharibikiwa, yule ndo kakuhusudu. Itakiwa hayo maji yatawadhe yeye, uyaoge wewe, huwezi kummudu. Nikasema chukua hizi tende hizi, mkaribishe nyumbani na hizi tende hizi. Hapo akishakula hizi tende, zile mbegu za tende usimwage, tia kwenye maji, alafu yale maji kayaoge, hiyo itaondosha hasadi vile vile. Njia ya tatu ya kuondosha hasadi, haya mafuta ukiyachanganya pamoja na hii buhuri, haya mafuta ukiyachanganya pamoja na hii buhuri, haya mafuta 9 nimeyaeleza kiupana sana, leo nishachoka, na yamepigwa ruqya fulu ikiwemo hasad. Ukichanganya na hii steaming, ukifukiza hii dawa, hii dawa hii ni ya kufukiza kwenye mvuke. Ule wakati umechemsha lita zako 2 za maji, yamechemka vizuri. Yakishachemka vizuri, unachukua vijiko 2 vya hii dawa, unaweka mle ndani, unajifukiza, unaweka nia ya kuondosha kijicho. Then baada hapo unaenda kuyaoga yale maji. Ukiyaoga, unaoga hapa kwenda nyuma kwa mkupuo mmoja kama unavyoosha hasadi. Pale unatia nia ya kuondosha hasadi. Kwa hiyo kama ni kijicho, kama ni hasadi, utakuwa ushaondosha, na mafuta yako unapaka kutwa mara 3. Mafuta yana mambo mengi, iwe manjozi, iwe majini, inshallah yataondoka. Hii miongoni mwa njia ya kiasili pia ya kuondosha tiba ya hasadi. Lakini pia sambamba na hivyo, kuna dawa hii ya mti mkuu. Hii dawa ilielezwa, nikataka kuiona ya kawaida, lakini si kawaida. Imewekwa kishona nguo ndani yake, imewekwa ule mti mkuu ndani yake, na mti wa mbazi usioacha uchawi huu una siri kubwa umewekwa, na miti kadhaa ikiwemo sidri, mkunazi, msaka uchawi, mwingajini, vyote viko humo ndani. Ambayo dawa hii ukiichukua, utachukua mawe 7, chumvi ya mawe, na utachukua vijiko 2 au 3 vya dawa hii, utaweka na lita 3 za maji, utakoroga mle mpaka yalainike, afu kayaoge. Pia mambo ya hasadi yanaondoka sana. Lakini mambo ya kichawi pia unaweza ukaondosha na ile. Kuna bango moja hapa sijalitaja, imada sikujua kama itakuwa ndefu, lakini wacha niitaje. Mada mbili tatu tu, na ushalibeba kila siku nalisahau. Na baada hapo siendelee, tutatafutana inshallah hewani. Dalili za hasadi: kuchukia bila sababu, kuchukiwa bila sababu, kukosa raha na amani, tafrani, kupoteza kazi na mwelekeo, kurudi nyumbani na kufilisika, kuvunjika ndoa, mahusiano, riziki na kadhalika. Dalili za kijicho: kuwa na kovu usoni. Mtu mwenye kijicho uso wake kubadilika rangi, kuna mtu anabadilika badilika. Namba 3, kuumwa kisichojulikana. Namba 4, kufukuzwa kazi tu au talaka au kukata tamaa, uvivu, kushindwa na kadhalika. Leo nilichokuwa nataka nikitolee ufafanuzi, japo sitokitolea ufafanuzi kwa kirefu zaidi, sababu za kuingiwa na majini. Juzi kuna mtu mmoja asema sasa chanzo cha kuingiwa na majini, nitataja Sababu tano tu na jinsi ya kuishi na mwathirika wa majini, mke au mume. Mwanafunzi sawa wa boarding anasema hivi, sababu ya mwanzo ya kuingiwa na majini, kwanza kuishi na mtu mwenye athari ya majini. Wanawake wengi wanaingiwa na majini, hasa hawa majini mahaba. Wewe akiwa ndo mumeo, lazima na wewe wakuchape kwanza, wanajua umewachukulia. Wanaume wengi wenye wanawake wenye majini mahaba huwa maskini. Majini wana uadui mkubwa sana, au hupoteza nguvu. Kwa hiyo pia ukiishi na mtu mwenye madudu na ushahidi mkubwa, wewe ukiingiwa na majini brother au mother, kama unapenda kizazi chako, jitahidi sana, jitahidi sana umalizane na hivyo vitu viishe kwako. Wallahi, mtu yoyote mwenye majini, wale majini huzaliana, hurithishana kizazi. Watu wengi wenye majini, mama yake ana majini, babu yake ana majini, hasa pande kama hizi Unguja, Zanzibari hivyo. Sheria utanisamee, lakini ndio hivyo, tafiti yangu ndogo ndio kwao yeye tu ndo hana, Mungu amuhifadhi, semeni amin. Anao. Umeelewa vizuri eh? Yaani ishu ya majini ilivyo, ukiumwa jitahidi mpaka wakutoke. Ukisema nishasomewa sana, nishachoka, kila mtoto wako anayezaliwa wanavaa. Sasa unao wanazaa kizazi chetu hiki, ndio maana unakuta kuna baadhi ya familia watoto wote wanaugua majini kwa sababu yameanza kwa mama yao. Juzi imekuja familia hapa, wako 9 shekhe, hakuna hata mmoja alopona. Eti majini wa mwaka huu shekhe wahuni kweli kweli. So mimi najua majini wanamuingia mwanamke baleghe, kitoto kidogo kinapandisha shekhe. Niliona huruma kweli kweli, kidogo kinapandisha, yaani wewe unatokwa na machozi. Basi yule mama sema sisi tunaonewa, sijui kwa nini, sijui twakaliwa na ubaya. Nikamwambia mama, hivi vitu umevifuga mwilini. Kwa hiyo mtoto wa mwanzo kaingiwa, wa pili, alafu wote warembo maskini, hamna hata kuoa, majini washamaliza. Kwa hiyo kitu cha mwanzo cha kuambukizwa jini, kuishi na mwathirika wa majini au kuishi naye katika mfumo wa boarding. Wanafunzi wengi wazazi wanalalamika hapa, tueleweshane. Mimi nimpeleka mwanangu tahfidhi akasome Qur'ani, nashangaa huko karudi na majini, au huko boarding kuna majini. Hamna majini bwana, tahfidhi ya Kiislamu, isipokuwa kuna baadhi ya watoto wana hizi athari za majini. Sasa hawa watoto wenzi wao hawajui kujikinga, basi ile kukaa pamoja vinawaingia. Yaani wewe kama hujui majini, ukimwona mtu kapandisha, wewe ondoka. Kuna binti ni msiri jina, alipandisha binti mwenzie majini wakati niko markazi huko, mimi ndo nilikuwa niko kagua majini huko boarding ya kina Shekhe Ali hapa. Basi binti yule kaona mwenzie kapandisha, si unajua wanafunzi, kamcheka, wewe acha majini yako. Wah! Yule jini akamtizama, unaniambia nini wewe? Unaniambia nini wewe? Ah! Kwani alilala yule binti, mtihani wa mwanzo aliopata hawezi kukanyaga chini, yani akikanyaga anasikia misumari tu inaingia. Ui! Mbia wewe vipi wewe? Akisimama kuswali anaswali, anasikia mkuki unamchoma kwenye dole gumba, basi anapiga kelele kweli kweli. Aingie kusoma, alikuwa asomi. Yaani akisoma unaona analala mpaka chini, anaona kichwa chake kimekuwa kizito kama mtungi mpaka chini. Mbona umeachokozea nini? Babake akaanza kumtia bakora, akamwambia usimtie bakora, wacha nimtoe, alafu siku nyingine usichezee watu wenye majini. Ile suhuba ile. Kwa hiyo mtoto wako ukimpeleka boarding, kuna boarding zingine mtoto haruhusiwi hata kupaka mafuta mafuta. Waislamu tuna mambo yetu bwana, lazima mtoto ajikinge na vitu kama hivi bwana. Kwa hiyo kuishi na mwathirika wa majini sawa, eh? Akiwa mkeo au akiwa mumeo. Ukimwona mkeo ana madudu, njoo haraka sana yashughulikiwe, yatoke, atakulostisha huyu bro. Majini waone hivi hivi. Wewe utajuaje kama ana jini yule anaitwa Afrit? Bora awe hata na Janu au na Waidadati au na Ummi Subiani Ruhani, awe na Ifrit. Kuna majini wenye nguvu kama Ifriti bwana, wamesimulia mpaka ndani ya Qur'ani, kala ifritu minal jinn, Ifriti hatari, aweza akakupiga. Wanaume wengi wanaopata kiharusi, akiamka mdomo upande, Kashapooza, mijini ile inawakalia. Umeona stroke gani mtu anapata mara tatu afu anasimama? Kafanywa kaamka. Wewe stroke mtu anapona? Unajua stroke wewe? Ifrit. Umeingia anga zake. Namba 2, kumkanyaga au kumtemea mate. Waweza ukapita majini tunasuhubiana nao humu, ukajikuta ukamkanyaga jini na wewe huna dua za asubuhi wala jioni. Ukimkanyaga kama kaumia, ana mind anachukia, au mtemee mate, lazima alipize kisasi, lazima aje kukuingia. Mimi nimeitwa Sumbawanga hapo kwenye uchawi kwa mwanamke wa Kisomali. Nilipofika kupandisha wale wadudu, tukapambana, sasa wanataka kuondoka. Chanzo cha kumuingia mbia, hatujarogwa, hatujatumwa na yeyote isipokuwa huyu dada akumbuke mwenyewe, kaja sehemu ya kanisa. Kwa bahati mbaya, sisemi kwa nia mbaya, lakini uchawi ulivyoendelea mkoa ule, wachawi wachungaji. Basi akasema kanisa fulani mchungaji wake ana wadudu wake, tulikuwa tumekaa pale, kaja kaanza kutematema, kaanza kuchuma chuma ua, tunamwangalia tu asiondoke, katutemea mate. Tukasema huyu lazima tumfate, ndio maana tumekuja kumtia adabu. Maanake yule mama alikuwa anachechemea hivi kwamba kuonekana bandama imefeli. Yule jini akasema wallahi huyu shekhe si kiwete, hana shida ya bandama isipokuwa mi tabia yangu. Akanambia kabisa mimi ni ifrit na huwa nikiondoka na acha kilema. Kwa hiyo mimi nimeshaanza kumtia ulemavu. Nikamwambia muogope Mungu wewe. Akaanza kulia. Nikamwambia unalia nini? Naifanya yote haya kwa sababu mimi mtoto mdogo. Nikamwambia mtoto mdogo, una miaka mingapi? 2000. Eti ndo mtoto mdogo huyo akijini. Anasema Abu Huraira anamjua. Majini wahuni kweli kweli. Akamwachia mama akasimama mzima. Akasimama mzima. Nikarudi mzima. Ndio maana nilipofika huko Tanga huko kuna pahala panaitwa Kwemtonga, akamwambia Ustaz Rauf, mimi nimetoka Sumbawanga naenda. Kama wewe amekutingisha mimi naenda hapo. Na palivuka janga kweli kweli siku hiyo. Mpaka nilitishiwa polisi kule, wewe kama hujui kwamba huyu bwana kaja akawasomea somea wake zetu, wewe pandisha pandisha, alete polisi bila idhini yetu. Miongoni mwa viongozi wa kule wa kiserikali ambia ustazi uletewe polisi, yani ndio tumewashika. Kesho mkaenda nikasema sasa leo nataja wazi wazi wachawi. Wazee wote wakasepa mpaka leo heshima. Tishiana tishiana polisi ili niache. So kila anayepandisha analeta fitna. Nimerogwa na shemeji yangu, nimerogwa na namna kama hii ilikuwa hatari sana. Walimtumia nyoka ustazi wangu Raufu yule. Watu hao. Basi shekhe, Mungu atakulipa bwana. Mbona simalizi? Haya, la tatu na la nne, kurogwa ukatupiwa jini. Pia kurogwa ukatupiwa jini. Sema tu kama kameramani hawezi kuona. Sasa hivi nishaanza kuwa mweupe, basi huwezi kuona. Unaona hii miguu hii? Huu mmoja mweupe, huu ulikuwa mweusi kabisa. Ulipigwaga jini zamani. Wallahi mguu kawa unaoza. Shekhe mmoja Mungu amrahamu, semeni amin. Ametangulia mbele ya haki, anaitwa Shekhe Sudi. Ni babangu mdogo kamua mamangu mdogo. Alikuwa mtu wa tiba, ndo aliniokoa mguu bwana. Nilipigwa jini ambalo lilikuwa linaniumiza tumbo ili nisioe baadaye. Yaani siku nilioa mamangu alishukuru. Alikuwa anajua sitokuwa mtu mzima. Na huu mguu nikienda sehemu ya maendeleo tu unafumuka huu mguu. Nikienda madrasa au nikienda shule. Nikicheza nyumbani hauumi. Nikienda tu madrasa unachoma sindano. Mimi nilikuwa siendi shule, skuli siendi. Na nikiforce unarudi, yani kidonda hata sijui ni cha saa ngapi hichi. Alihangaika maskini mamangu kweli kweli. Yule shekhe asema basi washampiga kitu hapa kimewekwa. Akanifanyia visomo, akanipa mafuta sijui ya miski mpaka leo. Kwa hili yule shekhe namkumbuka sana. Kazi ya tiba hii unakumbukwa kwa wema. Kama mimi Uthman Michael unavyoniona, shekhe nina watoto wengi si wa kuwazaa. Wanaoitwa Uthmani Uthmani wengi. Make mtu kaja mimba ndo zinatoka. Ashakuja mama hapa katoa mimba 13. Kila akishika mimba ikifika ule muda wa kujifungua anaenda kujifungua maiti. Namfanyia dua anapata mtoto uzeeni kabisa. Uzeeni kabisa. Leo huyu mtoto huyu anaitwa Uthmani.
Na hapa hizo mbuzi za hakika nimekula nyingi. Aje kufanyiwa hakika kwa baba yake. Wapi hapa? Hata yule babake halisi asema mimi sio babake, babake wewe. Ingekuwa si wewe pengine asingepatikana huyu. Kwa hiyo pia vile vile kutupiwa jini. Lakini pointi ya mwisho, sio ya mwisho, kuna hii ya mwisho, kukutamani. Pia jini ana tabia ya kutamani na akaja kukuzini. Kwa hiyo wanawake wasilalelale uchi wala wanaume. Jini wa kike atamwingia mwanaume na jini wa kiume atamwingia mwanamke. Mungu asijalie hivyo. Na akileta mtihani huo basi iwe jinsia kwa jinsia. Lakini kuna majini wengine, Allahu Akbar, jini wa kiume anamwingia mwanaume. Huu mtihani, kuna baadhi ya wanaume wanafanyiwa vitendo hivyo viovu vya kilawiti. Maskini yuko ustadhi wetu, siwezi kumsahau, mtu wa harakati. Amejaza fomu katiania, kesho anaruka na ndege anaenda India. Anaenda India. Kamleta mzee mmoja pale kwangu. Ile mzee kaja nimfanyie dua. Sasa alivyokuja kukaa kuna watu wengi wanapandisha pandisha. Basi akaanza la ilaha illallah, acheni Mungu. Yule mzee akamwambia, we vipi? Wewe ushakuwa Sheikh Uthmani, mbona una tabu? Ambia mimi wangu makhluku wao, ambia acha matatizo yako bwana wewe. Usiingilie mambo ya watu. Nikamwambia Sheikh, acha udarueshi. Hizi kazi hizi kwanza ujizatiti, usivamie. Haya amiri wangu. Wallahi namwapia Allah, kesho hajaenda India. Angalia majini walivyokuwa haramu, hawaogopi hata msikitini, markazi wamemfanyia liwati usiku mzima. Alipoamka asubuhi anaweza kutembea, hawezi, maumivu yake. Akasema shehe, mimi nakata roho sasa hivi. Hawezi. Sala alfajiri imemshinda. Hawezi. Yule mzee akamleta, ambia wamemla mwenzio huyu bwana. Sasa yule mzee akawa na fly, mwache, nilimwambia tokea jana tulipotoka hapa tukabishana kweli kweli. Yule mzee kifikra anajua mengi, anaambia eti yakini yangu mbovu. Umeona? Nikamwambia hapana, kila kitu kina utaratibu wake. Basi kila saa ninavyoongea, angalia wamemuumiza chali hapo alipo. Basi nikamwambia usiseme kwa nguvu. Nikamwambia sasa we safari ya kwenda India kutafuta imani imekufa, uje hapa sasa upige ruqya kwanza ukae sawa. Amiri wangu nitapona. Nikamwambia inshallah utapona. Na kidogo afe. Ufanye mchezo na zakari za jini, unaona mchezo wewe. La mwisho kukithirisha maasi. La mwisho kukithirisha maasi. Pia ukiwa mtenda madhambi sana, mzinzi sana, mwizi, tapeli sana, basi pia ukikutana na jini ovu linaweza likaona huyu muovu mwenzangu. Hii elimu iende katika jamii kwa amana kabisa. Mwenyezi Mungu akusaidieni watu ambao mna mashetani, lakini ndugu zangu, tujitahidini kufanya tiba hii ya ruqya kwa uweledi. Isiwe tu pesa, pesa tutapata, lakini kusaidia umma. Na ukiwa na nia ya kusaidia, waman yattaqillaha yaj'al lahu furqanan fattaqullaha yuallimukumullah. Ukimcha Mungu kisawasawa, ukifanya kwa uadilifu, Allah anafungua mitaro ya elimu, utafahamu zaidi ya hayo. Kuna ilmu mauhubun yuhba min Allah. Dawa hizo kama mlivyoziona, sisi tupo nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Rozana, na popote pale mkono wetu unafika. Leo tumesurround sana kwenye somo la aini pamoja na hasadi. Wale waliofitinika na vitu hivyo, Mungu awaponyeshe inshallah khairi, lakini pia Mungu atuhifadhi mimi pamoja na nyinyi. Baada ya kuyasema hayo niseme wa ila huna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.